Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah. Yep. Yo. Pumbavu walisema tindo mwisho kwa kilisha Shen's type.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Dakika chache tu madam. Okay.
Mimi hata hujanipanga.
Okay, Ami Girl, siku leo tumekushuhudia hapa uko kwenye sherehe ya rafiki yako mfanyakazi mwenzio ambao amekuwa akifanya nao kazi. Ni kitu gani cha tofauti ambacho unakiona siku ya leo katika hii sherehe ya Dida?
So actually hamna utofauti wowote kwa sababu siku ya leo ni siku ya sherehe, ni siku ya furaha. Kwa utofauti huko kwa sababu tumezoea kuwa naye ofisini na leo tuko hapa kwa ajili yake. So kikubwa ni furaha, kusherehekea hivyo.
Okay, kwa siku leo ambao Dida anaingia kwenye ndoa, mimi ndo siku yake ambayo rasmi ataingia kwenye ndoa. Una neno gani pengine la kumwambia ukiachana yale masiala mnaokuwa ofisini, neno la serious la leo ambalo unapanga kumwambia Dida anapoingia kwenye ndoa?
Mimi namtakia kila laheri. Kikubwa tu ni kwamba akawe msikivu, akawe mke mwema. Ya maneno mengi yanaongelewa lakini asiyasikilize, ayapuuze kwa sababu maneno yapo na yataendelea kuwepo. Kikubwa ni kwamba akaendelee kuwa mke mwema, akaitunze ndoa yake, amefungua njia inshallah, pengine Mwenyezi Mungu atafungua kwa wengine pia.
Okay, kumekuwa na hili hapa kwamba rafiki zake Dida, Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole ni jamaa fulani hivi wachambaji fulani, wanaona kama shemeji ni mtu ambaye yuko cool sana. Je, unahisi kama shemeji atawaweza mashemeji zake hawa?
I think maisha ya kazi yana utofauti na maisha ya nyumbani, si ndio? So wale wanakuwepo kazini na wakiwepo kazini, sidhani kama Dida mambo yake ya ndoa yatakuja ofisini. Wakiwa kazini watafanya mambo yao ofisini, akiwa kwenye ndoa yake ataishi maisha yake ya ndoa, sio yale ya ofisini. So wale ni wafanyakazi wenzie, sidhani kama wana uwezo wa kumuingilia kwenye maisha yake binafsi ya ndoa.
Okay, ukiona mwanamke mwenzio anaingia kwenye ndoa, ni kitu gani ambacho haraka haraka kinakujia kichwani unasema yes, hiki kitu nakifikiria?
Siwezi kusema nakifikiria chochote kwa sababu sijawahi kuingia kwenye ndoa. Ningekuwa nimewahi kuingia kwenye ndoa ningesema labda naweza kufikiria kitu fulani. Lakini kwa sababu sijawahi kuingia kwenye ndoa siwezi kusema chochote.
Labda siku ya leo pia kupitia mashabiki zako ambao wanakufuatilia huko leo siku ya kuna sherehe ya Dida, unaweza ukawaambia kwamba labda wewe unatarajia kuingia kwenye ndoa maybe kitu kama hiko.
Ndoa sio kitu ambacho mwanamke anapanga. Mwanaume ndo anamapproach mwanamke kumuoa, si ndio? Mimi siwezi kusema like kitoka inafuata mimi kwa kitu gani? Ningekuwa mwanaume ningesema labda okay nafuata kwa sababu mwanaume ndo huwa anajua anaoa au haoi. So hilo pia siwezi kusemea kwa upande wangu. Mimi naweza nikasema okay, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia sawa, lakini vipi labda mtu niye naye au vipi labda huyo mume yuko wapi? Si tunaelewa? Ndoa ni mwanaume ndo ana approach, sio mwanamke. Mahali ni kitu ambacho mnakubaliana watu wote wawili, si ndio eh? Na familia zote mbili. So sidhani kama mahali ni kitu ambacho ulimwengu mzima unatakiwa ujue fulani kaolewa kwa shilingi ngapi. Hata nikiolewa kwa 5,000 inabaki kuwa siri yangu mimi na familia yangu. So sidhani kama mtu mwingine inamuhusu yeye kujua mahali yangu ni kiasi gani. Mahali mimi nadhani mahali kubwa inakuwaga kule yale makubaliano tu ya nyinyi wawili. Mkishakubaliana mkaridhiana, sidhani kama mahali inakuwaga ni kitu kikubwa sana.
Okay, kumekuwa na utafiti, watu wengi wamefanya utafiti kwamba sherehe ambazo zinafanyika kwa gharama kubwa zaidi zinakuwa na nafasi ndogo sana ya kudumu. Wewe mtazamo wako ni upi juu ya hili hapa?
Wasikrem maisha. Ukisema eti sherehe ambazo zinafanyika na kwa gharama kubwa zinakuwa hazidumu, wameshuhudia sherehe ngapi ambazo zimefanyika kwa gharama kubwa na hazijavunjika? Au kwa sababu hizi ni sherehe za mastaa ndio maana mtu anaweza akasema okay, kwa sababu ni yule pale sherehe yake itakuwa ilikuwa kubwa kwa sababu labda ya jina lake na ndio maana labda imewahi kuvunjika. No, kuna ndoa zinafungwa huko mtaani kubwa za kifahari na bado watu wanadumu kwenye ndoa. So sidhani kama hiyo inaweza kuwa kwa namna moja na nyingine inachangia eti sherehe eti ndoa ivunjike haraka. No.
Okay, kwa dakika chache tu ambazo tumekaa hapa, naomba tu uzungumze neno ambalo litakuwa special ambalo kidogo ukimwambia Dida ingie nalo kwenye ndoa.
Akamheshimu mume wake.
Hilo tu.
Yeah, ya kazi ayafanye kazini, ule mdomo ambao anakuwa nao kazini awe naye kazini, lakini ikifika kwenye ndoa amtii mume wake na mheshimu mume wake.
Niendelee kuongea? E bana, kama tunavyoshuhudia hapa, na hili ndo gari ambalo moja kwa moja limemleta Dida mwali wetu ambaye tumekuwa tukimsubiria hapa siku leo. Kama unavyoona amekuja kune moja ndinga Hii ni miongoni mwa ndinga yenye thamani kubwa sana, na siku leo amekuja kuwaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Dida ndoa ya leo haiwezi kufungwa kwa sababu ni mwanamke ambaye ni kama ameingia kwenye ndoa nyingi sana, lakini wenyewe wanakuambia mwanamke wa Kiislamu anaweza kaolewa hata ndoa 100, na leo Dida amekuja kufunga ndoa hapa. Lakini swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Dida ana rafiki zake ambao ni kaka zake wakina Juma Lokole pamoja na kina Idris Kitaa. Ni kwamba je, shemeji huyu ataweza mziki wa kina Juma Lokole pamoja na kina Idris Kitaa? Ndo kitu ambacho kinachoendelea na siku leo ndo jambo ambalo limekuja kufanyika hapa. Tunamwona mama, njoo tuzungumze kidogo hapa mama. Naona mama ameshindwa kuzungumza, lakini bana, kama tunavyoshuhudia hapa, na hili ndo gari ambalo moja kwa moja limemleta Dida mwali wetu ambaye tumekuwa tukimsubiria hapa siku leo. Kama unavyoona amekuja kune moja ndinga. Hii ni miongoni mwa ndinga yenye thamani kubwa sana, na siku leo amekuja kuwaziba midomo wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Dida ndoa ya leo haiwezi kufungwa kwa sababu ni mwanamke ambaye ni kama ameingia kwenye ndoa nyingi sana, lakini wenyewe wanakuambia mwanamke wa Kiislamu anaweza kaolewa hata ndoa 100, na leo Dida amekuja kufunga ndoa hapa. Lakini swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Dida ana rafiki zake ambao ni kaka zake wakina Juma Lokole pamoja na kina Idris Kitaa. Ni kwamba je, shemeji huyu ataweza mziki wa kina Juma Lokole pamoja na kina Idris Kitaa? Ndo kitu ambacho kinachoendelea na siku leo ndo jambo ambalo limekuja kufanyika hapa. Tunamwona mama, njoo tuzungumze kidogo hapa mama. Naona mama ameshindwa kuzungumza, lakini siku leo
Tunawashika, tunafunika TMK, tunadatisha. Pumbavu waliseme tindo mwisho kuwakilisha. Shenstyle wanachekesha haha. Tunawashika, tunafunika TMK, tunadatisha. Pumbavu waliseme tindo mwisho kuwakilisha. Shenstyle wanachekesha haha.
Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah.
Yep.
Yo. Pumbavu waliseme tindo mwisho kuwakilisha. Shenstyle.
PTV Tanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.